Hatua tano za kuamka kimaisha hata kama hujui uanze wapi. Watu wengi wanaishi maisha ya maumivu ya kimya kimya, sio kwa sababu hawana uwezo, bali kwa sababu hawajui waanzie wapi. Labda na wewe unajisikia kama umesimama, unaona wengine wakisonga mbele, unajiuliza nifanye nini hasa? Habari njema ni hii: huhitaji kujua kila kitu leo, unahitaji tu hatua sahihi za kuanza. Katika somo hili nitakushirikisha R tano, hatua tano rahisi lakini zenye nguvu zitakazokusaidia kuamka kimaisha taratibu, kwa uelewa na matumaini. R ya kwanza, hatua ya kwanza, realization, yani kutambua ukweli. Kutambua ni kukubali ukweli wa maisha yako bila kujidanganya wala kujihukumu. Watu wengi wanachelewa kubadilika kwa sababu wanakimbia ukweli. Hali ni ngumu, nitarudi baadaye. Nathaniel Branden, mwanasaikolojia na mwandishi wa maendeleo ya nafsi, katika maandiko yake kuhusu self awareness anaeleza, the first step toward change is awareness. Hatua ya kwanza kuelekea mabadiliko ni kutambua hali yako. Mfano, mtu anayesema sijaridhika na maisha yangu, nahitaji kubadilika, tayari ameshaanza safari ya mafanikio. Swali la kujitafakari: ni ukweli gani wa maisha yako umekuwa ukiukwepa kukubali? Hatua ya pili, R ya pili, responsibility, yaani uwajibikaji. Uwajibikaji ni kuacha kulaumu watu na mazingira na kuanza kusema ni jukumu langu. William Tracy, mtaalamu wa maendeleo ya binadamu na mwandishi wa vitabu vya mafanikio, katika kitabu chake No Excuses anaeleza, when you take responsibility for your life, you take control of your life. Unapochukua uwajibikaji wa maisha yako, unachukua mikononi mwako. Mfano, kijana anapoacha kusema ningesaidiwa na kuanza kusema nitaanza na nilichonacho, mabadiliko huanza kuonekana. Swali la kujitafakari: ni jambo gani umekuwa ukimlaumu mtu au mazingira badala ya kuchukua hatua? Hatua ya tatu, R ya tatu, routine, yaani ratiba. Mafanikio hayaji kwa bahati, hujengwa na mambo madogo yanayofanywa kila siku. Robert Collier, mwandishi na mhadhiri wa maendeleo binafsi kutoka Marekani, katika kitabu chake The Secret of Agnes anaeleza kwamba success is a sum of small efforts repeated day in and day out. Mafanikio ni jumla ya juhudi ndogo ndogo zinazorudiwa kila siku. Mfano, dakika 20 za kusoma au kujifunza kila siku zina nguvu zaidi kuliko kusubiri siku moja ya miujiza. Ni ratiba ipi ndogo unayoweza kuanza kuifuata kuanzia leo bila kushindwa? Hatua ya nne, R ya nne, risk, yaani kuthubutu kuanza. Hakuna anayewahi kuanza akiwa tayari kabisa. Wote huanza wakiwa na hofu. George Adair, mhamasishaji wa mabadiliko ya kimaisha, anaeleza, everything you want is on the other side of your fear. Kila unachotamani kiko upande wa pili wa hofu. Mfano, kuanzisha biashara ndogo, kuanza kujifunza ujuzi mpya au kuongea mbele ya watu. Vyote vinaogopesha, lakini vinafungua maisha mapya. Swali: ni hatua gani ndogo unaogopa lakini moyo wako unakuambia uanze? Hatua ya tano, R ya tano, resilience, yaani uvumilivu. Uvumilivu ni kuendelea hata pale matokeo hajaonekana haraka. Albert Einstein, mwanasayansi mashuhuri, aliwahi kusema katika maelezo yake ya maisha, "It is not that I'm so smart, It is just that I stay with problems longer. Sio kwamba nina akili sana, bali navumilia matatizo kwa muda mrefu. Wengi huacha njiani kwa sababu hawaoni matokeo mapema, lakini wanaoendelea ndio hushinda mwishoni. Swali la kujitafakari: ni jambo gani ulianza lakini uliacha mapema sana? Maswali ya kujitafakari kiujumla. Swali la kwanza: niko wapi sasa kimaisha? Swali la pili: ni hatua ipi ndogo nitaanza leo? Swali la tatu: ni ratiba ipi nitaifuata kwa siku 7 zijazo bila visingizio? Andika majibu yako, hapo ndipo mabadiliko ya kweli huanza. Hitimisho: huhitaji kuwa mkamilifu, huhitaji kuwa na kila kitu, unahitaji tu kuanza, kuendelea na kutokuacha. Mabadiliko ya kweli huanza pale unaposema leo nitaanza, hata kama ni kidogo. Komenti "nitaanza" hapo chini ili nione wangapi tuko pamoja. Subscribe Hadora Education ili uwe wa kwanza kupata notification kwa video mpya nitakazotuma.